Jean Charles Ahoua anafunga bao lake la 15 katika uwanja wa KMC. Dhambi ya usaliti ilianza pale ambako Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua alipokutana katika ardhi ya Tanzania. Tangu siku ile alipotambulishwa ikawa ni kama mtoto kushika daftari na kuanza kusoma. Kitu pekee kinachoumiza zaidi ni namna anavyojua kuzifumania nyavu na kuwatesa mabeki pamoja na makipa. Jina langu ni Ramadhani Msuya, karibu. Shabiki wa Simba anajiandaa tena kwenda kupata furaha katika uwanja wa KMC Complex. Alifunga mara ya kwanza na kuashiria yupo kwenye mchezo, ila hatari kati yao aliacha mioyo ya mashabiki wakishangilia kuimba jina lake. Safari hii aliwaonyesha kuwa yeye ni mchezaji hatari ambaye bila maarifa na busara huwezi kumkaba. Imani ya Kamara iliwapa Simba uimara, lakini Fabrice Ngoma akawa ni chanzo cha kuona mwanga, ila huyu Ahoua akawa ni nuru ya kuona mwanga wa makombe. Lakini ilivyo bahati, mpira ukatii miguu yake, mwanga ukaangaza machoni mwake, furaha yake ikawa ni kufunga magoli. Safari hii imekuwa ghafla, maana kushoto kuna Mpanzu, kulia kuna Kibu. Wakati Simba wakisherehekea kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, furaha inazidi kuwa kubwa, mashabiki wakiona kila taji msimu huu lazima lipite kwenye mikono yao. Nyoyo za wanasimba zimekumbwa na furaha. Magoli ya Jean Charles Ahoua ni furaha takatifu ambayo itakuwa ni alama katika mioyo yao. Jean Charles Ahoua anafunga, ila mioyo ya wanasimba daima ni kunyanyua mikono juu na kushangilia taji la ushindi. Simba nguvu moja.